Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na GIGY Money. Baada ya GIGY Money kuwa ametoa tamko zito kwamba mwalimu aliyempiga mtoto wake mpaka kumwekea maarama yale, leo siku ya Jumatatu anaenda shuleni kwenda kumwonyesha yeye ni nani, yeye ni nani. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yule mwalimu ambaye amefanya hilo tukio ni bora kama amepata taarifa baada ya GIGY Money kuwa ameposti hiyo video akitoa taarifa kwamba Jumatatu lazima niende kuongea na huyo mwalimu, kwa nini ananipigia mtoto wangu mpaka anaumia kiasi hiki. Wanasema kwamba huyo mwalimu ni bora akakaa nyumbani, tumbo aseme hata tumbo linauma akae nyumbani, maana GIGY Money hashindwi kwenda kufanya vurugu pale shuleni kwa sababu kichwa chake wanakijua watu jinsi alivyo. Akiamua kuingia live huwa anatukana kweli kweli, haijalishi anamtukana nani. GIGY ndivyo alivyo. Kwa hiyo mwalimu atakipata, labda tu mwalimu ajitetee kabla GIGY hajapandisha hasira zake, lakini GIGY huwa anawakia kwenye gia, maanake yani yeye sio kwamba yani anawakia kwenye gia na kuondoka. Kwa hiyo sasa akiwakia kwenye gia maanake ni changamoto sana. Kwa hiyo akifika pale mwalimu akimwona tu GIGY waanze kumbembeleza kabla hajaongea chochote. Sasa Juma Lokole bana, yeye alichokifanya hapa amechukua hiyo video ya GIGY Money akilalamika kwamba mtoto wake amepigwa mpaka kuwekewa alama, na akasema kwamba ataenda shuleni kwa ajili ya kuongea naye mwalimu aliyefanya hivyo.
With due respect, like this, kwa sababu sina muda ndo nayaona leo, really like this. Kuna njia nyingi za kumwadhibu mtoto, lakini with due respect, like this, kwa sababu sina muda ndo nayaona leo, really like this. Kuna njia nyingi za kumwadhibu mtoto, lakini.
Amekuja kuposti Juma Lokole hiyo video akaja akasema kwamba kesho mwalimu ajiandae kwa judo. Kesho mwalimu ajiandae kwa judo, maana GIGY ameamua sasa kuivalia njuga. Wasema afungue shule yake sasa, kama mtoto haelewi kusoma asipigwe. Jamani, mwacheni kuwapa kuwadekeza watoto wenu. Kama mtoto haelewi sometime au ana kiburi, mwalimu ni mlezi, lazima amfundishe baadhi ya vitu. Wasema mwalimu popote ulipo ulambwe na shetani usiku huu. Okay, so kwamba kuna mwalimu alimpiga vibaya sana mwanangu mwaka jana, siwezi kusahau. Huwezi amini, nilipofika shule sikuwa na uwezo wa kuongea chochote zaidi ya kulia sana mpaka kwikwi. Inaumiza sana. Mtu anaaminiwa kubaki na watoto wako, halafu anamwadhibu kama mnyama mpaka kesho yule mwalimu hana amani akiniona. Yani kiukweli nilijisikiaga vibaya sana. GIGY Money, nenda tu ukampambanie mwanao. Hawalimu sometimes wanazingua kweli kweli. Wasema usisahau mtu wa kukushikia simu. Jamani, tunaomba uwe live GIGY Money, unapoenda kule jitahidi uwe live, tuwe tunakufuatilia live. Wasema marufuku kumpiga mwanangu aisee, ndio maana sijampeleka Kayumba, staki apite nilipopita mimi aisee, staki. Yani nilipe pesa na bado nilipe gharama za matibabu, eti mmempiga mwanangu, staki, nitamwadhibu mwenyewe. Wanasema kwamba mwalimu kesho ataomba po kama kweli amefanya hicho kitu. Tafuteni pesa, mtoto shule achapwi, alafu achapwe forward. Umekuwa mfugo huo ni walimu wenyewe wanamnyenyekea mtoto mpaka sio poa. Tafuteni pesa watoto wenu waweze kusoma shule ambazo zinajielewa na zenye hadhi. Wasema kama hujazaa huwezi elewa hii, kama hujaingia reba utalopoka, ila hamna kitu kinauma kama kupigwa mtoto wako. Mimi kuna siku mwanangu karudi mkono umevimba, hawezi kula chochote. Nikamuuliza, akaniambia mwalimu fulani nimemfuata akasema anafanya makosa makusudi, ila nikamwambia sio kwa kumchapa huku, lakini mtoto mkono umevimba, ananiambia mkande maji ya moto. Toka siku hiyo sina hata mazungumzo naye, kaninunia wakati yeye ndo mwenye makosa. Wasikwamba ila watoto saa nyingine sio kweli, asingeposti kwanza ifike kwa walimu. Unakuta mtoto kazingua na sio yeye mwalimu kuzingua, ila kwa sababu nyie mna mwemko, mwache aende, tutakutana naye live kesho.
Wasa kwamba very sad. Kuna siku nilipigwa viboko na mwalimu, mwisho akaanza kunishambulia kama mwizi, ananipiga hadi mangumi usoni. Wanafunzi wakaniambia nikimbie, nilikimbia kama mwizi kweli. Baada ya muda nikagundulika mwalimu kapata kichaa, so angeweza kunilestisha kabisa in peace. Da, sitosahau. Yani yule mwalimu alinifanyia vitu vya ajabu kweli kweli. Kesho tusikae mbali na live, maana Gigi atakuwa anatupatia taarifa moja kwa moja kutoka kwenye shule ambayo anasoma mtoto wake. Na mijudo ya Gigi ilivyo kesho, badamu patamwagika Insta, kutachafuka. Atupe location ya shule tukachukue matukio live. Sio Gigi tu, hata mimi mtoto wangu alirudi home ana alama ya mwalimu, lazima nikahoji imekuwaje watoto wadogo bana hao mnawapiga kiasi hiki mpaka mnawekea alama. Mimi sipendi kwa kweli. Sema wangu alirudi analalamika kidole hadi kuandika hawezi. Nikamwambia nitaenda shule, akasema mama usiende, madam atasema wewe ulisema kwa mama yako, sasa ngoja watampa mtihani mgumu, akikosa atampiga tena. Jamani ndio ukubwa, pole mtoto, pole mtoto. Wasikambela jamani, hii kwa wazazi yoyote yule asingekubali mtoto wake kufanyiwa hivi, ukizingatia bado ni mdogo bwana. Gigi, kama unataka support ya Kigoma cha kwenda kumchambia mwalimu aseme mtoto anauma, jamani, huyo mwalimu atakuwa bado hajaitwa mama. Wasikwamba ripoti haya mambo Tanzania inabidi waache, sio kumfundisha mtoto kumpiga kana kwamba ni mwizi. Mtoto bado mdogo kama huyu unapiga kama vile unaua. Jamani mwalimu we, siku hizi watoto hawapigwi, muache watoto wa watu. Kama haelewi usimlazimishe, mfundishe kistaarabu. Unalipwa hela kwa ajili ya kumfundisha mtoto, mfanyeni hivyo kitu ambacho mmeagizwa. Wasa kwamba da, ila kweli ustani kazi kweli kweli. Kwa hiyo Gigy Money unataka kwenda kulalamika kwa sababu mtoto wako kachapwa. Sisi tumechapwa na kukanyagwa juu, lakini wapi, tuliendelea mpaka tukamaliza masomo yetu. Huyo mwalimu ina maana alikuwa hajui huyo mtoto ni wa Gigi. Kilugha chetu tunasema na chene alava. Wasa kwamba kwa nini mwalimu kwani walimu hawamjui mama wa mtoto? Mimi huyo ningekaa naye mbali sana. Gigi kabisa, unampigia mtoto wake, unatafuta nini hasa? Unatafuta kifo au? Huyo mwalimu naye alimpiga sana jamani. We alama tangu Ijumaa mpaka leo hazijaisha. Kweli jamani, huyo mtoto ana ukubwa gani wa kumpiga kiasi hicho? Jamani mimi sijapenda yalomkuta mwalimu huyu. Okay, wasa kwamba jamani, mwalimu mwalimu mwalimu, popote ulipo Gigi anakutafuta, naomba ukimbie, ukimbie maana akifika itakuwa ni baraa. Wasema kama nipo hai basi mwanangu atapopigwa na mwalimu ovyo ovyo mamake hivi mamake lazima niingilie kati. Baki kijana hivi anachofanya sio vizuri, ajue kabisa ni mtoto wa watu na mama mtu ana uchungu na mwanae. Kwa hiyo yeye asio anapiga piga tu kupiga kujifurahisha yeye wakati anamuumiza mtoto. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapata nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba sawa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapoja akibrace. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku sisi tunakuwa tunakusogezea mwanafamilia wa 2gether Online. Kutana baadaye tena kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi na zaidi. Ciao.